Jeshi la Polisi Mkoa wa Mjini Magharibi linapenda kuwafahamisha wananchi wa Mkoa wa Mjini Magharibi kwamba hali ya usalama katika mkoa huo ni shwari. Jeshi linaendelea kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama katika kupambana na uhalifu na wahalifu. Jeshi la Polisi la Mkoa wa Mjini Magharibi linamshikilia mwanamke mmoja aitwaye kwa jina la Elizabeth Juma Ngimba mwenye umri wa miaka 32, Muhehe wa Kwahani, kwa kosa la matumizi mabaya ya mtandao wa kijamii.
Ndugu wanahabari, nipende kuwajulisha kwamba Jeshi la Polisi Mkoa wa Mjini Magharibi linamshikilia Elizabeth Juma Ngimba. Huyu ni mwanamke ana miaka 32, Muhehe wa Kwahani, kwa kosa la matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii. Ni kwamba mnamo tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 2022 majira ya saa 2 na dakika 38 mchana huko Bububu Silva, wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, mtuhumiwa Elizabeth Juma Ngimba, kama nilivyoelezea hapo juu kwamba ni mwanamke ana umri wa miaka 32, ni Muhehe wa Kwahani, ametumia simu yake ya mkononi vibaya kwa kutoa lugha ya maudhi dhidi ya watu wengine, jambo ambalo ni kosa kisheria.
Mara baada ya kupata taarifa hizi, jeshi la polisi lilifanya juhudi za kumtafuta mtuhumiwa mara moja na kufanikiwa kumkamata mtuhumiwa huyo, na kwa sasa yupo chini ya ulinzi wa jeshi la polisi. Upelelezi wa shauri hili umekamilika na mtuhumiwa atafikishwa mahakamani kesho tarehe 18 mwezi wa 10 22 kwenda kujibu tuhuma zinazomkabili dhidi yake.
Upelelezi wa shauri hili umekamilika na mtuhumiwa atafikishwa mahakamani tarehe 18 mwezi wa 10 kwenda kujibu tuhuma zinazomkabili dhidi yake. Jeshi la Polisi linatoa rai kwa yoyote yule mwenye nia au dhamira mbaya ya kuichafua amani iliyopo nchini kwa njia ya mitandao kijamii kuacha mara moja, kwani jeshi la polisi halitakuwa na mhali wala kuvumilia watu wachache ambao wanaitumia vibaya mitandao ya kijamii kwa kutoa maneno ya udhalilishaji, kukashifu utu wa mtu dhidi ya mtu mwingine na hata utamaduni wa watu wengine, na kwamba halitasita kuchukua hatua kali za kisheria dhidi yao. Aidha, jeshi la polisi likishirikiana na taasisi mbalimbali ikiwemo Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA na vyombo vya habari vimekuwa vikichukua na kutoa elimu ya matumizi sahihi ya mtandao wa kijamii mara kwa mara. Hata hivyo, pamoja na elimu hii inayotolewa, kumekuwepo na baadhi ya watu wachache ambao wanakiuka matumizi sahihi ya mitandao hiyo. Hivyo jeshi la polisi linatoa wito kwa wananchi kutumia mitandao ya kijamii kwa usahihi kwa maendeleo ya ustawi wa jamii.
Katika kuimarisha ulinzi na usalama ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi, Jeshi la Polisi la Mkoa wa Mjini Magharibi linaendelea kufanya operesheni mbalimbali za kupambana na makosa ya kihalifu. Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na wananchi wema limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili sugu ambao walikuwa wanatafutwa kwa siku nyingi, ambapo wanatuhumiwa kwa makosa mbalimbali ikiwemo makosa ya unyang'anyaji, kutumia mapanga na shambulio la hatari. Mnamo tarehe 15 mwezi wa 10 22 majira ya saa 2 za usiku hadi saa 3 usiku katika maeneo mbalimbali ya Bububu Kijichi, Mwanyanya, Mbuzini, Kizimbani na Kikaangoni wilaya Magharibi A mkoa wa Mjini Magharibi imefanyika doria na misako ili kuwakamata wahalifu ambao wanajihusisha na matukio mbalimbali ikiwemo uporaji, wizi, unyang'anyaji na shambulio. Katika doria hiyo, jeshi la polisi limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili ambao wamehusika katika tukio la shambulio la hatari. Watuhumiwa hao ni Muhammad Masudi Muhammad mwenye umri wa miaka 22, mshirazi wa Bububu Kijichi, Ali Seif Saidi mwenye umri wa miaka 20, mshirazi wa Bububu Kijichi.
Watuhumiwa hao wanashikiliwa kituo cha polisi Bububu na watafikishwa mahakamani upelelezi utakavyokamilika. Wito. Nitoe wito kwa wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi ili kuhakikisha kwamba tunakomesha vitendo vya uhalifu na matukio mengine ili kudumisha amani iliyopo ndani ya mkoa wetu wa Mjini Magharibi.
Jeshi la Polisi Mkoa wa Mjini Magharibi lina thamani sana mchango wenu na linaendelea kuendeleza ushirikiano kwenu. Ni mimi ACP Mmari, kaimu kamanda wa mkoa wa Mjini Magharibi. Karibuni.
Usisahau kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe chini ya video hii ili usipitwe na habari mbalimbali.